Kweli Mungu mkubwa. Yaani kunikutacha na wewe. Yaani kwa nakutafuta, yaani nipate nafasi kama hii nipige vitu vyangu. Unajua, yani wewe hatujue ni mwanamke fulani hivi ambaye yani nilikuwa natafuta nafasi ya kuongea na wewe, ila tu tukawa tunakutana juu juu, sasa kuongea na wewe nikawa nashindwa. Eh? Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi natoka kukupenda sana, yani nakupenda wewe. Naweza kunifanya mimi nikafa.
Hivyo kombe unajielewa? Ndio maana tangu mara kwanza nilikuulizaga, ulishawahi kuugua uchizi, vyeti vyako vikaachwa Mirembe afu wewe ukarudi uraiani? Eh? Kwa nini hujui kukataliwa? Mimi nina mahusiano yangu. Mwanaume wangu nampenda na ananipenda. Ananijali na namjali, upo? Alafu sasa mimi sio tepu zangu wanaume wafupi. Kwanza wanagubu. Alafu mwanaume gani una ndevu? Nikitaka kukuomba hela nashika nini? Huna ndevu, huna kitambi, sura yenyewe ya mama yako na kushika wapi? Eh? Wapi na kugusa wewe? Pua zimefunuka kama tanuli za migodini. Eh? Maziwa yale huna na kushika wapi? Wapi? Nataka nilalie kifua, nalalia wapi? Kifua hicho cha njiwa? Eh? Mpaka asubuhi mimi wewe marehemu, mimi naenda jela. Ya nini kesi? Kesi za nini? Sikutaki, sikupendi. Uwe unalielewa hilo.
Sasa sikia mimi umeona huyo bwana wako achana naye kabisa. Mimi siwezi, yani huyo hata ukiwa naye sawa, mimi naweza nikaa na nyinyi nyote wawili, ila yeye akawa anakusindikiza nini ukija geto. Wewe unaingia ndani abaki pale nje anasikilizia nini, afu tukitoka baridi. Huyu mwanaume mwenzangu anaweza akanielewa, kwani sisi tukiwa wawili kuna
Mwanaume mwenyewe hicho unachokiongea sijui kama hata unakielewa. Kinywa chako kinatoa harufu chafu. Hapo hela tu ya kunyolea zile namna zetu vipi huna. Jiangalie juu mpaka chini, alafu niangalie na mimi. Upo? Hii sio tepu yako. Hii namba D bamba. Upo? Nalipa alafu najidai mtoto wa kike mjini natamba. Una nini wewe? Alafu uliona wapi gari zima likavutwa na gari bovu? Tangu lini? Mshjalana mpalamia mabwana hera upo duniani unatafutwa nyoo. Najua tu hizo sio akili zako, ni akili za bangi. Kajipange upya.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja hapa kwako leo. Yale matatizo pale nilipopanga mimi yashanishinda. Haiwezekani kila siku mimi tu mwanangu. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kukuomba kama inawezekana mimi nitoe vitu vyangu kule nivilete hapa nikae kwa muda mfupi.
Ah, fresh kaka. Hilo jambo la muhimu sema. Bi mkubwa cheza naye sana kiakili mwanangu. Yaani hapo tupo kakuleta kako umelala umetoka nje sijui umekuta paka ndani nini. Mwisho wa siku atafanya zezeta sijui mzukule hivyo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Yaani hapo unakuwa umenisaidia pakubwa sana. Maana pale nyumbani mimi, yani mimi sio kuletewa paka mlangoni tena paka yenyewe, yani bwana angechagua rangi nyingine. Paka jeusi. Yaani ndo kaniwekea pale paka jeusi. Yaani isitoshe na yani asubuhi na kurupuka pale nje nilipolazwa. Naingia ndani namkuta tena kitandani mwanangu. Sasa ndo anakuwa mambo gani? Ila kwa kuwa wewe umekubali ndugu yangu, mimi nitafanya hivyo. Inabidi tu pale nikatoe vitu vyangu nivilete hapa kwako.
Sema sikia mwanangu, hapo kwenye fresh baridi wala nini. Njoo na vitu kesho hapa fresh hapo kwenye suna chili au sio? Eh, wewe chili. Kesho tutakuja nao.
Da, mwanangu utakuwa umenisaidia kinoma.
Amini kaka, chukua shuka ile hapo mwanangu. Chili hapo. Chili fresh. Sema zingatia kesho uje navyo vyombo mapema, sawa? Mimi kesho nitatoka.
Baridi.
Talala.
Da.
Umemwaga bi mkubwa wako leo au hujamwaga bi mkubwa mchawi?
Mkuu ataagwa tu mwanangu. Mwanangu sasa ningemwaga mwanangu sangekuja huko.
Ah, sasa mwanangu hiyo nyumba haikufai kabisa. Ah, paka mweusi usiku wa manane.
Wewe acha tu, yani kama kusali mwanangu tu tunasali tu sasa maana da.
Baridi bwana ndugu yangu, siku mwema. Ngoja nilale hapo.
Da poa kaka.
Bi Mwanaisha, kwani usiende ukalala afu asubuhi utamalizana naye huyu Atuju?
Yaani mimi nadai kodi yangu unaniambia asubuhi nitamalizana naye. Hivi hamjui kwamba mwenye nyumba yake kodi tu? Yaani mimi namsubiri hapa hapa.
Sasa uone sasa hivi giza jamani. Kwani wewe anatoroka siku kwako huyu unamfuga wewe mwenyewe?
Ataingia usiku wa manane, kesho saa 12 kabla sijaamka atatoka, atakuwa ananikimbia hivi mpaka lini? Leo namsubiria hapa na sijakulazimisha ukae.
Yupo huyu kesho mchana anashinda. Kesho si Jumapili?
Weka umechoka, nenda zako kalale. Sijakulazimisha kukaa hapa.
Basi ash.
Mama huyo. Hujalala. Shikamoo.
Kabla ya salamu, angusha hela hapa. Salamu baadaye.
Waungwana kikutana wasalimiana.
Nilichokuwa nakisubiri hapa kodi yangu. Nilikuwa sisubiri shikamoo yako mimi. Nilikuwa nasubiria kodi yangu.
Sasa mama, unajua sisi watafutaji huko nje pagumu. Kwani naniliu hali imekuwa ngumu kiupande wangu, ndio maana niona kama hivi.
Mimi siwezi kufuga kunguru asiofugika. Nachotaka mimi ni kodi yangu. Sio unanielewa? Na ndio kilichonifanya hapa mimi nimejikoki na kusubiria wewe.
Na bodyguard.
Atajua mwenyewe.
Mama, hebu tafadhali naomba uwe mpole kidogo ili tujue tutafute mwafaka wa hili. Wewe hatujui unajipanga lini kumlipa kodi yake mama.
Sasa mama, mimi kwa sasa hivi sina. Ungenipa siku mbili tatu, leo, kesho, kesho kutwa mtondogo, hela ningekupa.
Aka. Yaani wewe mimi nimekaa hapa nasubiria kodi yangu, sasa hivi unaanza kujidai mama. Unajipanga lini hatujo? Wewe umekuwa mama mwenye nyumba eh? Yaani kulipa vichakula chakula vyako umeshakuwa mama mwenye nyumba tena unanipangia mpaka kupokea kodi yangu.
Sasa mama, kwa sababu hapa naona huyu hapa hana pesa saa hizi na ni usiku.
Kweli kabisa.
Atakupa nini sasa?
Aondoke.
Hizo siku mbili naona chache. Naomba umuongezee angalau hata wiki. Nadhani atakuwa amepata kodi yako.
Mama mwenye nyumba sawa. Akae wiki, hata mwezi akae mama mwenye nyumba. Wewe kwani unashinda kumlipia huyu?
Hapo kwenye kulipa sasa. Sio kama anashindwa kumlipia. Mimi mwenyewe kwa sasa hivi wewe mwenyewe lakini ninaomba, ninamuombea ndugu yangu ni kama ndugu yangu. Sasa hivi ukimwambia umuondoe na kiza hiki anaenda wapi mama?
Mama ataenda kuniteka.
Naomba samani lakini.
Naomba niulize swali moja. Hivi kwa mfano umepanda mwembe wako hapa. Afu ule mwembe hauzai. Unaufanya nini?
Unaukata.
Unaukata?
Unaukata eh? Umenunua ng'ombe umemfuga. Hatoi maziwa, unafanya nini?
Unamchinja.
Namchinja na kula nyama. Huyu namfukuza.
Kumbe ndo maana hiyo.
Huyu mimi ni wa kumfukuza.
Na wewe unatikia kabisa tunamkata, tunamchinja, kumbe mwenyewe ndo mchinjiwaji na mkatwaji. Haya sasa unatimuliwa nje. Sasa mama, sijui kanipiga lakini nakuomba mpe wiki moja tu. Wiki moja. Ajitafute sasa, usikupe sana. Na hiyo kesho yenyewe kama leo hana haya, hiyo kesho atakuwepo nayo.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Maana wewe umekuwa mlokole. Mama wiki moja, mama wiki moja, basi sawa. Hiyo wiki moja ninampa. Asipolipa leo lini?
Jumamosi.
Jumamosi.
Wewe umeelewa wewe.
Asilewe, afu kodi hataki kulipa. Si lazima alewe. Leo Jumamosi. Mpaka Jumamosi nataka kodi yangu, asipotoa wewe ndio unalipa. Asipolipa wote nafukuza.
Sasa mimi nitakuwa nimekosa nini?
Nimemaliza. Na hapa nimemaliza kabisa.
Sasa na wewe. Jumamosi, Jumapili, Jumatano, sasa leo Jumatano. Hakuna. Haya mimi ikifika wiki sasa natimuliwa na mimi mwenyewe sasa nimekosa nini?
Haifiki wiki, wiki haifiki nitakuwa.
Wewe ninginika na pama lako kama leje moyo.
Ana mambo yako wewe. Leo na nyanya nzuri. Maana nyanya zako.
Nyanya kama unavyoziona, nyanya mzigo. Yaani mzigo wa kwenda wa kueleweka wenyewe.
Maana kweli leo na nyanya fulani hivi nikipikia kidali changu nakuwa na mchuzi fulani hivi oya.
Kweli kweli maisha mazuri, naongelea vidali tena.
Nakula mpaka sio vizuri. Sasa kawaida jamani, maisha kila siku haya tunayokuwepo nayo hao.
Kwa hiyo vipi?
Kwanza msubiri kwanza.
Nikufungia?
Shilingi ngapi kwanza?
Hiyo 200 tu.
Kombo. Hii 200.
Sasa nataka ngoze shilingi ngapi? Basi basi utanipa 150.
Basi nipunguzie. Kwa sasa baridi. Utaniwekea mbili.
Mbili eh?
Yeah, utaniwekea mbili hapa.
Aha.
Maana mbili hapa.
Vipi? Wewe? Vipi mzima? Uko poa? Vipi? Kwa hiyo vipi? Nikufungie?
Utaniwekea mbili hapa. Maana
Hapo ngoja niwaambieni kitu. Hivi mnajua jana wakati mimi narudi kwa mishemishe zangu usiku, nilikutana na vitu vya ajabu. Hivi unajua yule mama wakati siku ile alivyorudi asubuhi tuligombana vile, akanikabidhi funguo ya geti. Akaniambia chukua funguo yako ya geti, ukiwa unarudi usiku utakuwa na funguo. Sasa jana narudi nafungua geti, kila nikipiga hatua kuna kitu kinapita nyuma shu. Kila nikipiga hatua kitu kinanipitia nyuma.
We, kweli?
Sasa yani sekunde ya mwisho namalizia ile hatua, kitu kikanizunguka, nageuka nyuma, nimekutana na bungi la mtu. Sijajua kichwa kimeanzia wapi, miguu imeanzia wapi, haeleweki mwanzo wala mwisho.
Wewe hizo pombe, hamna kitu chochote hapo. Nasema oh, sijui nimeona kitu kimenipitia nyuma, kimenipitia wapi? Pombe, acha pombe.
Sasa Kombo, wewe hapo kinachokuchekesha kitu gani? Mwenzio anapata na tatizo huyu, wewe unafurahia. Haya, kinachokufurahisha nini?
Sasa mimi nafanya siku ile mlinuna. Mnapo oh, hizo bangi sijui acha bangi. Sasa mimi na huyu mwenzako anachanganya huyu. Huyu kama sio mibangi na mipombe anaovuta huko na mchanganya, hamna kitu chochote kilichotokea. Sema tu hapa atakujiongelesha hapa.
Hivyo kama unahisi mimi ni mgeni wa pombe, mimi pombe yani nimeanza kunywa tangu mdogo, sawa? Lakini mimi naambia ni ukweli, haya mambo yako serious. Tuendelee kukaa kimya hivi tuseme ni pombe ni bangi, lakini siku likija kumkuta mtu tukio kubwa ndo ataelewa.
Ehe. Sasa sikia, ile rudia shilingi ngapi? Maana ui.
Hilo jelo tu.
Jelo hili.
Sasa nataka ngoze shilingi ngapi?
Nanyi mnapenda kula, baadaye tujadili vitu vya maana mnaanza kula. Poleni.
Aha, wewe dada sikiliza. Basi niwekee na ili hapa. Wewe dada sikiliza. Kula kwanza, mengine baadaye. Alafu hapa ni sehemu ya maakuli. Hayo mengine tutazungumzia nyumbani ndio tupeane ushauri.
We si chawa mama mwenye nyumba bwana.
Hapa kula kwanza, nipe kwanza vitu vyangu mimi.
Chawa mama mwenye nyumba lazima.
Asante.
Kuona mimi unipi hata cha kutafuna tafuna.
Yaani wewe ndugu wangu tena nikuachie vipi? Shika.
Huyu naye. Yaani unajua wewe ni na huo mwili, alafu bado unataka vitu vya kutafuna tafuna kwa huo mwili jamani. Hebu na wewe mnampa kabisa, hebu nipe kitunguu mimi hapo umesahau kwanza. Ehe, shoga yangu. Mbona pale gengine uko unaitikia salamu za Kombo kama vile una hasira naye? Alafu kingine sasa, maana wakati mnazungumza nimeona kuangalia jicho fulani hivi la mapenzi. Vipi? Kipi kinaendelea?
Si unajua mambo ya Kombo, aliwahi kunitongoza sema nikamtolea nje. Si unajua sio mambo yangu ya.
Kweli?
Sasa mimi navuta bangi wapi na wapi?
Ah, kia Mungu. Lakini sio wewe peke yako. Sababu hata mimi mwenyewe nishajaribu kurusha nyavu nikamtolea nje.
Au ndo ana kile ukipiga cheka kimechomoka.
Tuju.
Nani?
Atuju.
Nani?
Toka nje.
Kendi.
Toka nje. Toka nje basi.
Weekend.
Ni mimi, toka nje.
Haya, nakuja. Weekend. Ni usiku sana sasa hivi jamani.
Nimelala ndani. Nasikia sauti za watu wanatembea juu ya bati.
Juu ya bati?
Yaani sauti nzito. Sasa unaenda wapi?
Usiku wote.
Akiabu. Muda si mrefu hapo.
Nenda kalale, kesho asubuhi tutaonana.
Yaani ni sauti za ajabu, si unanielewa? Yaani kama watu wanazungumza, nikajua kwa hapa nje. Baadaye nasikia watu wanaongea juu ya bati, wanatembea. Yaani unasikia?
Eh.